بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tulifikia Suratul Mutaffifin. يقول الله سبحانه وتعالى: ويل للمطففين, ole wao hao wapunjao, alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun, ambao wanapojipimia kwa watu hudai watimiziwe haki yao kamili. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wao wanapowapimia watu kwa kipimo au mizani hupunja na kupunguzia watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kwani hawadhani hao kwamba watafufuliwa siku ya kiyama? Liyaumin adhim, katika siku iliyokuu mno. Yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku watakapomsimamia watu Mola wa ulimwengu wote. Kabla ya kuingia katika kueleza kwa kifupi mwanzo tafsiri ya hizi aya za mwanzo za Suratul Mutaffifin ya kwanza mpaka ya sita, tuizungumzie kwa ujumla Suratul Mutaffifin. اختلف العلماء في سورة المطففين هل هي مكية أو مدنية. Wametofautiana rai wanaovyuoni katika Suratul Mutaffifin. Je, hii ni katika sura zilizoshuka katika enzi za Makka, bimaana kabla ya hijra, ama hii sura imeshuka baada ya hijra katika enzi za Madina, au am anna ba'd ayatiha makkiyya wa ba'd ayatiha madaniyya. Kadhalika wakakhtalifiana, je, baadhi ya aya za Suratul Mutaffifin ni makkia na nyingine ni madania au ni vipi? Hapa kuna tofauti baina wanavyuoni. Wal aqrab wallahu a'lam annaha nazalat fi al-Madina, na kauli iliyo karibu zaidi wallahu a'lam ni kwa Suratul Mutaffifin ilishuka katika zama za Madina, mwanzo alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Jaa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة كانوا من أخبث الناس كيلا. Ibn Abbas asema alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, hapakuwa na watu ambao walikuwa wakipunja watu katika mizani kama watu wa soko la Madina. فأنزل الله سبحانه ويل للمطففين فأحسنوا الكيل بعد ذلك. Allah akateremsha hii sura wailul mutaffifin, ole wao wanaopunja, maana katika mizani. Baada ya hapo kukabadilika ikawa ni watu wabora kabisa katika vipimo. Wa hadha thabitun an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Na hii athar imethibiti kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. وهذا الخبر لا يحتمل الاجتهاد. Ni khabar aliyoeleza Ibn Abbas si kuwa ameeleza kwa ijtihad, ameeleza tukio ambalo lilikuwepo. Kwa hivyo ni dalili ya wazi kuwa Suratul Mutaffifin nazalat inda awwal qudum an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, ilishuka pale mwanzo aliposhukia Mtume sallallahu alayhi wasallam mji wa Madina. Tukiangalia Suratul Mutaffifin na maudhu inayozungumzwa katika hii sehemu ya mwanzo, fiha yukhbiru Allah azza wa jalla أن العذاب الشديد في جهنم للذين ينقصون الناس حقهم, kuwa kuna adhabu kali yenye kuumiza kwa wale wanaowapunja watu haki zao. Wayastawfuna minan nasi alladhi lahum, lakini haki yake yeye kutoka kwa watu haitaka kamili, bimaana yeye hataki kupunjwa chochote, lakini watu wengine wanaochukua haki zao kwake yeye awapunja. Fahum dhalama la adla indahum, kwani watu madhalim wanaodhulumu watu, hawana uadilifu. Na hapa yaingia kwa mtu yoyote yule ambaye anapoitaka haki yake katika jambo lolote, aitaka haki yake kamili. Lakini upande wa pili, haki za watu juu yake hazifikishi kamili, au wengine hawawapi watu walio na haki juu yao haki yoyote. Kwa hiyo kwa mfano hapa aweza kuingia ndani baina ya mume na mke, zauju wa zauja. Kuna baadhi ya waume hadana Allahu iyahum, iwataka haki yake kwa mke wake kamili, asipunjiwe chochote, kila anachokihitajia kiwe kamili. Wala yu'ti zawjata haqqaha, lakini ukiangalia yule mke hampi haki yake. Hadha mutaffifun, huyu pia aingia katika hii aya kuwa apunja. Kadhalika aks, awe yule mke amtaka mume wake ampe haki yake kamili katika zile haki ambazo ni zake, lakini ukimtizama ana upungufu mkubwa sana katika kumfikishia mume wake haki zake. Pia huyu aingia katika hii aya wailul lilmutaffifin. Fahadha aslun am fi kulli man yastawfi haqqahu kamilan wala yu'ti an-nasa haqqahum. Kwa hivyo hii ni asl am kwa yoyote ambaye yeye anapochukua haki yake kwa watu huichukua kamili, lakini inapogeuka kuwa watu wataka haki zao kwake awapunja. Wako watu wa aina hii. Kadhalika ahlul ilmi waingiza katika hii hukumu man yunqisuna min al-a'mali al-wajibati alayhim, wale wanaofanya upungufu katika a'mal ambazo ni wajib juu yao, kasalati wazaka, fahadha mutaffifun. Kama katika ibada ya sala, ibada ya zaka, akawa afanya mapungufu katika ibada hizi, huyu pia aingia katika hii hukumu. Na bila shaka kinyume chake, wako watu ni kinyume cha hivyo, almutafaddil, bimaana aweza kuwa yeye ana haki yake kwa watu akatanazal mambo mengi, wacha tu, lakini watu wanapokuja kuchukua haki zao kwake akawapa zaidi ya haki zao, bimaana akawafanyia fadhila. Na hii ni daraja adhimu sana. Kama vile hawa wasimangwa Almutafaddil yumdah, yule anayefanya fadhila husifiwa, na huyu ana ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitizama makini katika mujtamaa, watu wamegawanyika katika jambo hili vigawanyo vitatu. Almartabatu alula hiya al'a, at-tafaddul, ni huyu anayewafanyia watu fadhila, bi an yunqisa min haqqihi 'inda al-istifa wa yazida 'inda at-tawfiyati fi ghairi mahdhurin shar'iyyin. Huyu wa kwanza ambaye daraja yake ni ya juu ni yule ambaye haki yake anapoitaka kwa watu huipunguza kusudi. Maana umenunua tomato kilo ngapi? Kilo moja, sio? Basi hiyo itakuwa shilingi 200 mfano. Yeye atoa 250, basi hii 50 yako mfano, kama akaongeza juu kitu, chukua hii. Sheria ikukataza katika hilo, wamfanyia fadhila yule mtu. Ama ni 150, ashika hii 200, wacha kutafutie change, usitafute change, iliyobakia wacha. Hadhi yusamma almutafaddil, huyu wamfanyia fadhila yule mtu. Hii ni martaba ya juu hii. Almartabatu thaniya aladl, martaba ya pili ambayo ni chini ya hiyo ni uadilifu. Wa huwa alladhi yastawfi haqqahu kamilan wa yuwaffi haqqa ghayrihi kamilan. Na huyu ni yule ambaye akichukua haki yake achukua haki yake kamili, na akimlipa mtu haki yake amlipa haki yake kamili. La tadhlimuna wala tudhlamun, la yeye hamdhulumu mtu wala yeye hadhulumiwi, afanya uadilifu. Na hii pia ni khairi, ni martaba ya pili mazuri. Almartabatu thalitha at-tatfif, martaba ya tatu ndio hii tunaoizungumzia hapa, at-tatfif, ambao waliyadhu billah Allah subhanahu wa ta'ala amewakamia watu hawa na adhabu kali kesho. Akazungumza maneno haya, wailul lilmutaffifin. Na hawa ni madhalim, ni waovu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumzia maneno haya makali, alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum ila akhir al-ayat. Katika al-mukhtasar fi tafsir al-Quran, kabla tujaingia katika tafsir al-Imam Sa'di rahmatullahi alayhi, wailul lilmutaffifin ay halakun wa khasarun lilmutaffifin, maangamivu na khasara kubwa kwa wale wanaopunja. Maal asaf, hii ni tabia ambayo leo imeenea sana katika masoko. Bimaana aona mfanyabiashara sokoni kuwa akiwapunja watu apata faida yeye, na yeye ni mwerevu, amewafanya wenzake wajinga. Wako watu namna hiyo. Wewe utaona lile karai lile la kupimia viazi ama nini, utakuta kuwa limepigwa pigwa kama ile welding ile, pigwa welding kama mbele lilipasuka likaunganishwa. Huwa likuunganishwa, sababu ukifanya ile welding vile vile vidole vyake vaongeza ile uzani. Kwa hiyo utakuta wengine wafanye hivyo, ajione yeye mjanja. Kwa hivyo yapiga piga spot fulani hivi ili ziongeze grams fulani, kisha kutilia viazi vyako kuwekea kando. Kumbe tayari pale lile chuma au lile karai lishatiwa vitu vya kufanya nzito. Na wako wengine utawakuta kuwa ashapima tayari, ameweka kwenye mifuko, kisha ameandika pale makaa kilo moja moja. Hivyo wewe waja upimi, waokota tu, wabeba, wanunua, enda zako, ukijua kuwa huyu alifanya hivi amepima, lakini ukweli wa mambo amewachezea watu katika mizani. Wallahi si uwerevu, wajitia kwenye adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, huna habari kuwa kuna umma umeangamizwa kwa ajili ya kumshirikisha Allah na dhambi nyingine ya kufanya uwizi katika mizani?
Ashabul Aika, Shuaib alayhi salam alikuwa akiwaambia awful kayla wala takunu min almukhsirin wazinu bilqistas almustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kwa si jambo dogo hili. Mtume katika mitume wa Allah alikuja akatumilizwa kwa ajili ya kuwaonya umma wake kutokamana na shirki na hii dhambi. Na nasema hivi kwa sababu kuna watu wengine waweza kudhania kuwa ametumilizwa kwa ajili ya jambo la mizani peke yake. La, la, asli yake ya qaumi abdullah ma lakum ila ghayr. Na hii pia dhambi walikuwa nayo, Allah akawaangamiza kwa hilo. Na walikuwa wakimfanyia istihza, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Ona mwanzo aliwalingania katika tauhid, au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Sababu la pili aliwalingania katika jambo la nini? La kutopunja katika mizani. Vitu viwili, asl tauhid. Wakaangamizwa hawa katika dhambi walioangamizwa nayo ni jambo la kupunja katika mizani, ni hatari sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa maneno mazuri, idha wazanta faarjih, ukipima, na wewe ni mfanyabiashara, ukipima basi ongeza ile iwe nzito zaidi ule upande wa ile bidhaa, ili ujitoe katika jambo kama hili, kwa sababu katika mizani waweza kuiweka ikawa katikati, ndio sawa, sio kilo kilo ikabaki katikati. Lakini Mtume sallam akakuelekeza katika kufanya uzito zaidi. Kwa hiyo kama vile viazi vimekaa vizuri ama tomato ama kama vitunguu, ukasema acha niongeze kidogo hiki na kiongeza ili iwe mzito upande huu, basi alhamdulillah uko kwenye khair, na Allah atakuandikia baraka kwa ile fadhila unaowafanyia watu. Lakini wengine nakwambia kama hawa washikwa, kuna jamaa wavuta kwenye mavideo sijui nini, jamaa pima, kisha yule mwenye kununua yuwaona kile kipimo kiko sawa sawa, ashukisha chini ule mzigo ajifanye yuufunga, kisha angusha tomato kama mbili, kisha ndio yufunga, ana kapu lake hapa chini, ajiona mjanja. Basi yule maskini anayenunua abeba, aenda zake nyumbani akiwa mimi nimenunua kilo 2, kumbe kilo 1, kilo 2 kasorobo. Hajui. Ni kweli hajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ajua unayofanya. Alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun, ay hum alladhina idha iktalu min ghayrihim yastawfuna haqqahum kamilan duna naqsin. Ni wale ambao wanapopimiwa wao wakachukua haki yao kwa watu wengine, basi haki yao waichukua kamili, hataki ipunguzwe chochote. Na mara nyingi watu aina hii wako hivi. Kwa nini? Sababu yeye yujiona ni mjanja yeye kuwaibia watu. Sasa yuwaona nikiibiwa mimi nitakuwa mjinga kama wale ninaowafanyia wajinga wengine. Kwa hiyo hapo utamwona yeye haki yake aitaka kamili, hataki mchezo. Lakini ukweli wa mambo yeye ni mwizi kweli kweli, haki yake itaka kamili. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, ay wa idha kalu linnas au wazanu lahum, wanapowapimia watu ile katika mizani, yunqisuna alkayla walmizan, hupunguza na kufanya na kupunja katika mizani yao. Hii ni hali yao. Wakana dhalika halu ahli almadinati inda hijrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam ilayhim, kama tulivyotaja, hii ndio ilikuwa hali ya watu wa Madina alipokuja hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, kisha wakaliwacha ili jambo. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ay ala yatayaqanu haula'i alladhina yaf'aluna hadha almunkar annahum mab'uthuna ila Allah. Je, hawana yaqini hao wanaofanya munkar huo wa kupunja watu katika mizani kuwa watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hawajui hivyo? Liyawmin adhim, ay lilhisabi waljazaa fi yawmin adhim lima fihi min almihan walahwal.
Kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa kwa matendo yao katika siku kuu mno, kwa sababu ya mitihani na majanga atakayokuwa siku ya Kiyama. Yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ay yauma yaqumu an-nasu lirabbil khalaiqi kulliha lilhisab, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Mola mlezi muumba wa kila kitu ili wahesabiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mtu yoyote anayekumbuka kuwa iko siku atasimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa, akawa na yakini juu ya hilo, basi wallahi atajiepusha na kila jambo ambalo ajua litamharibia hesabu yake siku ya Kiyama. Hakuna kitu kinachomsaidia mja katika kunyooka kwenye njia anayoifuata kama kujua kuwa kesho atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akijua hilo akawa na yakini nalo, basi huyu mambo yake yatanyooka. Na ndio maana anayefanya uovu utasikia watu wakimwambia, we hujui kama utakufa na utafufuliwa, utaulizwa mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo unachokifanya kimefanana na yule asiyeamini kuwa iko siku atasimamishwa mbele ya Allah. Kwa kila unachokifanya kumbuka kuna siku utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale uliyofanya, utaulizwa. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, sababu hakuna shaka iko siku watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, li yawmin adhim, katika siku ambayo jambo lake ni kubwa mno, ile siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika makaburi yao, kusanywa mbele ya Allah hufatan uratan ghurla, wakiwa hawana viatu, wakiwa uchi, wakiwa kama walivyoumbwa, hata kutairiwa hawajatairiwa, kama walivyoumbwa. Kwa watasimama kwa udhalilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahwal za siku ya kiyama ni nyingi mno. Kwa hiyo hapa tukumbushwa, ikiwa muamini kuwa kuna siku mtasimama mbele ya Allah, wacheni tabia hizo, wacheni kuwaibia watu haki zao. Isiwe wewe unapodai chako wadai kamili, lakini wenzako wanapodai chao wewe wawapunja. Na tumetaja hapa kwa hili jambo si katika mizani peke yake, bali ni katika kila jambo analoishi nalo mwanadamu. Nitawapeni mfano. Waweza kuwa wewe ni mwalimu wa madrasa au mwalimu wa shule. Mwalimu, muda wa kuingia umewekwa pale saa 1, wewe waingia saa 2, kutoka ni saa 10, hamkallah, wewe watoka saa 9 mfano. Kwa kile ambacho chahitajika kutoka kwako ni yale masaa, sio wewe wayapunja, lakini mwisho wa mwezi mshahara wako utaka kamili. Ukipunguzwa kitu chochote, yale malalamishi ambayo utaleta pale ajabu. Lakini na wewe huku haki ya watu waitekeleza. Kwa kama vile wewe wataka haki yako upewe kamili, basi na upande wa pili pia utekeleze jukumu lako kamili. Na ndio ukaona baadhi ya sehemu wameweka mpaka kanuni, kazini ukiingia kuchelewa wakatwa. Sasa waona watu wakishajua kuwa atakatwa sasa, mashaallah, awahi mapema. Na hisi kwa walimu pekee, kazi yoyote unaofanya wewe jua tu una masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yoyote unaifanya, iwe kwa mfano wafanya kazi katika serikali, watakikana uingie muda huu utoke muda huu, na hapa katikati ufanye kazi fulani, basi wewe fanya, tekeleza jukumu lako. La sivyo waingia katika hii aya wailul lilmutaffifin, sababu wawapunja wale wanaohitaji haki yao kutoka kwako, lakini wewe waitaka haki yako kamili. Kwa kweli haya maneno lau kama watu watayazingatia, ni sababu kubwa ya kuleta islah katika mujtama kubwa sana, Yani lau kama watu watatendea kazi haya maneno, basi kila sekta ya watu wanaofanya kazi utaona kwa nawiri. Na ndio maana katika siri kubwa ya watu kuendelea katika ulimwengu ni kushikamana na Uislamu na kuifahamu tauhid, kwa sababu katika aqida na tauhid ndio wasomeshwa kuwa iko siku ya mwisho utakuja kusimama mbele ya Allah. Kwa anapojua yule mja jambo hili kuwa atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lile jukumu lake la kidunia alilopewa atalitekeleza kama inavyostahili kutekelezwa. Na ndio pale ukaona uchumi wa nchi wapanda, kazi zafanywa sawa sawa. Lakini hapa watu wakajisahau. Ya Suratul Mutaffifin ni ilaji kubwa sana ya mujtamaa wa Kiislamu. Lau watu wangelitendea kazi sura, ingetengeza mambo mengi sana. Na wewe angalia jukumu lolote ulilopewa wewe la kidunia, usilitekeleze kisawasawa, ikawa una matatizo mengi katika lile jukumu lako. Kumbuka hii aya, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kisha ujiangalie ile shughuli yako utakavyoifanya, utaitekeleza haki ya kuitekeleza. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu, kwa jukumu lolote analopewa, liwe ni jukumu la kidini, liwe ni jukumu la kidunia. Mimi natoa hii mifano kwa sababu isije mtu akafikiria kwa hapa wanaokusudiwa watu wa soko la Kongowea tu. Maana sasa hivi kizungumza mutaffifin, jamaa wafikiria wale jamaa wako Kongowea kule ama wako kwenye maduka yao. Tuingia sote. Umewekwa wewe ndiyo imamu wa msikiti, majukumu yako wewe utawaswalisha watu, utatoa khutba ya Jumaa, utasomesha hapo msikitini, kisha ukafanya upungufu katika hilo, pia waingia katika hii aya, wailul lilmutaffifin, waingia katika hii aya, sababu jukumu lako lile hujalitekeleza haki ya vile linavyostahili kutekelezwa. Maonaje wewe, ingelikuwa kila mmoja atekeleza haki za watu kamilifu, tungeishi vipi sisi? Kwani kipi ambacho chawaweka watu kulalamika katika hii dunia? Utakuta kuwa ni zile haki zao wanazopunjwa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowazungumzia kwa mfano wale viongozi madhalim, akawahusia tuadduna alhaqa alladhi alaykum, ile haki ambayo ni juu yenu kwa viongozi wenu nyinyi tekelezeni, watasaluna Allah alladhi lakum, na ikiwa yeye hawatekelezei haki zenu, muombeni Allah awape haki zenu. Kesho tutasimama mbele ya Allah na tujue kuwa Allah ni mwadilifu, al-hakamu al-adl subhanahu wa ta'ala. Kwa usiangalie upande mmoja, na wewe ulitekeleza haki ya watu. Kila mmoja atalipwa kulingana na lile jukumu alilokuwa nalo. Na kariri tena, lau kama Waislamu tutaisoma Suratul Mutaffifin tuizingatie makini, basi biidhnillahi ta'ala kutanyooka si mambo ya dini tu, bali na mambo ya dunia. Sababu hapa pia tukumbuke kuwa jambo la dini laingia, wale wanaopunja katika swala zao waingia hapa, wale wanaopunja katika zaka zao waingia, wanaopunja katika somu zao waingia hapa. Zile faradhi ambazo Allah ametufaradhishia juu yetu kisha tukazifanya kwa ujanja ujanja, pia tuingia humu. Wailul lilmutaffifin, wewe wapunja swala ya swaliwa kama sijui kitu gani bwana. Jamaa atakamaliza tu rukuu akisimama haraka haraka ashamaliza, kila mmoja tafute njia ya kwenda. Kunani bwana? Yani balaa. Kwa tuona dini haijanyoka sababu bado hatujazingatia vizuri kuwa kuna siku tutaulizwa. Wailul lilmutaffifin. Ukija katika dunia kadhalika, kama vile mimi na wewe tupenda haki zetu tupewe kamili, basi na sisi pia tuwape watu haki zao kamili bila kuwapunja chochote. Na huu ni ujumbe mzito aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura.
Maelezo ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala ya hizi aya tulizozitaja leo, tulizozungumza kwa ujumla, biidhnillah ta'ala tutakuja kueleza katika kikao cha kesho insha Allah. Tusoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika mwanzo wa hii sura biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.